Ndio Bi Najma, mke wangu, umeshakwisha maliza kunywa maji?
Alhamdulillahi mume wangu, nimekwisha maliza kunywa maji.
Mashallah, vizuri. Lakini mi ninaamini ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kiongozi bora sana katika jamii hii, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kiongozi ambaye ukifuata maamrisho yake na hadithi zake huwezi kupata chochote ambacho kinaweza kukudhuru.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, mtakapokuwa mnakunywa maji fashrabuhu maswa wala tashrabu aba, basi yanyweni maji yale kwa hatua hatua, wala msiyanywe maji kwa mkupuo. Hakika kunywa kwa mkupuo inaleta ugonjwa wa mapafu, mke wangu. Kwa hiyo nimeona ulichokuwa nakifanya, ulikuwa unakunywa maji kwa mkupuo. Sasa na mimi siwezi kuona mke wangu unapata magonjwa kama mwenye Mtume ameyazungumza.
Alhamdulillahi mume wangu, namshukuru Allah kwa kunipa mume kama wewe. Basi na Allah nisingepata mume kama wewe kwa kunipa elimu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahumma amin.
Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Sheikh, kila siku sisi twatoka, wewe ndo waingia.
Ni kweli.
Salatul jamaa wewe huswali shekhe kwa wakati.
Naam.
Sio siku ya kwanza, una wiki zima hatuonekani msikitini, na ukionekana unaonekana muda unaswali peke yako. Je, unajua umuhimu wa kuswali swala ya jamaa?
Hapana.
Sheikh Kasim, Mwenyezi Mungu anasema kwa faida yako, hakika katika surati Nisa aya ya 103 Mwenyezi Mungu anasema fa aqimu salata, isimamisheni swala. Fa inna salata, hakika hiyo swala, ala almu'minina, juu ya waumini, kitaba maukuta, imewekewa wakati maalum, ila wewe hauchungi huo wakati wa swala hiyo, unakuja kusali peke yako, na swala ya faradhi ina daraja 27, 27, na ukiswali hivi unakuja kuswali peke yako wewe unakuwa na daraja moja tu, na huenda ukaipata ama usiipate. Hauoni kuna umuhimu wa kuwahi swala ya jamaa kwa umoja? Sheikh Kasim, swala ya jamaa ina daraja yake kubwa. Mambo ya kifamilia yabaki kuwa mambo ya kifamilia, na mambo ya Mungu yabaki kuwa mambo ya Mwenyezi Mungu. Hebu huwa unajaribu kutenga muda wako na kuja kuswali swala hii ya jamaa. Ina fawaida kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kuna daraja kubwa unaipata kuliko kuswali swala peke yako. Sheikh Kasim, hebu wahi ukashika udhu uingie kuswali bwana.
Unajua nini Zulfa? Mtu anaweza kuona usoni hauna furaha, ni mtu mwenye hasira hasira, lakini akawa hajui kumbe moyoni una furaha. Yaani una furaha iliyopitiliza kiasi kwamba ni mpaka miguu inacheza cheza.
Una maana gani kusema hivyo Rahma?
Ngoja sasa, unamwona yule pale mvulana? Yule pale chini pale. Yule naweza kusema ndo ananipa furaha, na kwa sasa naweza nikakutambulisha kwamba ndo shemeji yako. Kiukweli nampenda na ananipenda, yaani tunapendana.
Rahma, kweli wewe ni kipofu. Hivi unawezaje kumpenda mtu pasipo kujua anakaa wapi, pasipo kujua wazazi wake?
Yaani unakurupuka tu unajikuta unampenda. Ukumbuke wanaume ni kama shilingi, rafiki yangu. Leo yuko huku, kesho yuko huku. Halafu kitu kingine ujue kwamba hapa tumekuja kusoma. Tufate masomo. Mambo ya mapenzi achana nayo rafiki yangu. Hayatakufikisha popote.
Mimi nafuata hitaji la moyo wangu. Moyo umempenda na tunapendana, ndio ninachojali.
Nikukumbushe tu, ulipotoka huko kwenu wazazi wako wamekwambia hapo uje kusoma. Sasa kama unafuata mapenzi basi shauri yako. Mbona umetoka darasani wakati kipindi bado hakijaisha?
Yaani kuna mtu kanivuruga, akili yangu haipo sawa kabisa yani.
Unajua ulipotoka darasani kuna watu walikuwa wanakuangalia vibaya sana. Hivi kwa nini usibadilike ukavaa kama nilivyovaa mimi?
Sawa, nimekuelewa. Nitalifanyia kazi.
Unajua mke wangu, wewe ni mwanamke ambaye unastahili kuitwa mke kwa sababu umezingatia maadili yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kayaelekeza. Ndio pale Mwenyezi Mungu akasema, ya ibn Adam la tansa almauta fa innal mauta la yansak. Basi alikuwa anamaanisha kwamba enyi binadamu, msisahau kifo, hakika kifo hakikusahau. Laiti tungekuwa tunajua mimi na wewe tunafia wapi, sijui tungekuwa wapi ndugu yangu. Ha? Au tungekuwa tunafahamu kwamba tunakufa lini, wewe ungependekeza kwenda wapi? Basi kwa furaha nilionayo leo hii, mke wangu, naomba uende jiandaa ili twende nyumbani tukarudishe miguu kwa wazazi wako. Nategemea utafurahi. Basi inshallah kajiandae ili tuondoke.
Karibuni sana wanangu.
Asante sana. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam. Habari za huko?
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah karimu sababu yeye ndio muweza kila kitu.
Karibuni sana wanangu.
Asante sana. Maana ni siku ni nyingi mzee wangu tangu tulivyooana mimi na mke wangu Binajma tulikuwa hatujaweza kurudisha miguu nyumbani. Kwa hiyo nimeona leo hii si vibaya tukarudi nyumbani.
Kwa kweli Bwana Kasimu, kijana wangu, nimefarijika sana yani. Ni vijana wachache sana ambao wanakuwa na fikra kama ulizokuwa nazo wewe. Manake kuna vijana wengine unaweza ukawaozesha watoto lakini kurudisha tu miguu nyumbani. Lakini kwa kweli leo umenifariji sana yani. Yaani najisikia amani. Kwa hakika sikufanya makosa kukuozesha binti yangu. Karibuni sana.
Asante sana mzee wangu.
Karibuni sana.
Nashukuru sana. Naona mke wangu amefarijika.
Hata hivyo inabidi tumshukuru tu Mwenyezi Mungu na niendelee kuombea kwa Mwenyezi Mungu basi awajalie muweze kupata vizazi vilivyokuwa bora zaidi.
Amin. Insha Allah Taala idha arada Allah.
Unajua tangu mliponipigia simu jana, niliweza kuambia hapa nyumbani waweze kuandalia kitoweo ili mje mfurahi watoto wangu.
Naam, Allahu Akbar. Mimi namkubali sana mzee wangu. Basi na sisi tunamshukuru Mungu Allah Karimu kwa sadaka hiyo uliyotuandalia. Allah akulipe kila la kheri.
Insha Allah.
Naam. Tuombe kheri.
Wenyewe.
Kwa unamaanisha unioni huku, si ndio hivyo?
Ah. Kumbe uko hapo Sheikh. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam. Karibu.
Asante sana. Sheikh, mimi sikuja kupoteza muda. Kilicho nileta hapa ni pesa yangu tu. Maana nimevumilia, nimechoka. Yaani nimevumilia, nimechoka. Kwa sababu gani? Unakuwa unaingilia kushoto, kulia, nitakupa pesa yako, utakupa pesa yako. Sasa nimechoka. Naomba nipatie pesa yangu niondoke.
Ah, sawa, mimi najua unanidai. Lakini kwa sasa nimekwambia sina pesa. Ndugu yangu.
Nimevumilia, nimechoka sasa. Na ndio maana nimekuja kufuata pesa yangu. Kuna mambo mengine kule mimi nimekwama. Nahitaji nguvu kutoka kwako. Sasa ninapokudai wewe unakuwa unaingilia kushoto na kulia, maana yake nini? Wakati unakuja kunikopesha mimi ile pesa, wewe unategemea nini? Si utegemea utanilipa? Sasa leo hii unaniambiaje una hela?
Hebu naomba nikuulize swali. Kwa umekuja kwenye nyumba yangu mimi kuja kunikaripia, si ndio hivyo?
Ah, mimi nimekuja kukudai pesa yangu. Sijaja kukukaripia.
Mbona hujaja kistaarabu?
Sasa sikiliza, nikwambie. Nahitaji pesa yangu nipatie kabla ya kesho. Nimemaliza.
Sasa sikia nakwambia ukweli. Macho hayo wewe unayo mawili, mimi ninayo matatu. Na unisumbui, nitakuonyesha. Pesa yako kijiji kidogo tu hicho unanisumbua sumbua mimi. Sasa tulia. We mtoto mdogo sana huwezi kunisumbua mjini hapa wewe au kijijini hapa kwenye ardhi.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa
Kasim, Kasim, mume wangu, mume wangu, muda wa swala amka. Kasim. Kasim, amka ukaswali mume wangu. Achana na usingizi bwana, amka ukaswali.
Salamu alaykum.
Haina haja salamu.
Sheikh, mbona uko hivyo Sheikh?
Kwani nikoje? Nakuuliza nikoje? Nakwambia nikoje?